Wa mazao iwe katika vyama mbalimbali vya ushirika vya aina yoyote vile, watu waliokusanyana kama ushirika kwa mujibu wa sheria, ili tuweze kuendelea kuwa na vyama vya ushirika na ushirika imara. Nina mambo ya msisitizo kama yafuatayo. La kwanza ni umoja. Umoja katika ushirika ni jambo la msingi sana, kwa sababu moja ya mambo yanayokusanyisha katika ushirika ni kuwa na malengo yanayofanana. Sasa ili kuendelea kuyasimamia yale malengo yanayofanana, lazima pawepo na umoja na mshikamano. Mahali palipo na ushirika ya watu walio wamoja, ushirika huo utakuwa. Lakini ushirika ambao una majungu, fitina, siasa, hauwezi kukua. Yaani mhasibu wenu hata akinunua tu bajaji tayari inasomeka kwa wanaushirika wote. Unaambiwa, unaona hela zetu hizi. Kumbe jamani, mtu anafuga ng'ombe wake, ana kuku wake. Kwa hiyo fitina na siasa na majungu vinapotosha ule umoja wenu. Ushirika huo hautokuwa mkiruhusu majungu, fitina na siasa ndani ya ushirika. Mkianza kubaguana, malengo yenu yanafanana, alafu ukasema ushirika huu umeshikwa na watu wenye asili ya chama fulani, wenye mlengo fulani, ile dhambi ya kuanza kugawana gawana vyama na itikadi, ushirika ule unakufa. Kwa hiyo nasisitiza umoja ili kuwa na ushirika imara. Yale yaliyowaunganisha tu, msiende kwenye itikadi, maana utafika utasema waliopo kwenye uongozi ni watu wa dini fulani. Hapo pana umoja? Nafasi hizi za mwenyekiti si nani, mweka hazina zimeshikwa na watu wa itikadi fulani au wa dini fulani au wa ukanda fulani, ushirika huo upo? Kwa hiyo nasema umoja ndio silaha ya ushirika. Kuna chama fulani wana kauli wanasema umoja ni ushindi. Mmenielewa? Jambo la pili katika ushirika ni sheria na kanuni zifuatwe. Sheria zinasemaje? Maana ushirika ni kama mpira, sheria 17 za mpira ndio mpira unachezwa vizuri, na hata tarehe 25 ni sheria 17 zitatumika. Kwa hiyo kila mahali kuna sheria zake. Kwa hiyo ushirika lazima una kanuni na sheria zake. Ndio maana nakaguliwa, mhasibu, mkaguzi anatoka COASCO. Ukaguzi wa ushirika ni peculiar kidogo, tofauti, kwamba kuna COASCO,